Wazazi wangu wamesema sitafanikiwa. Rafiki zangu wameniambia hiki kitu hakiwezekani. Bosi wangu ameniambia mimi ni mtu ambaye sina akili sana. Watu wanaonizunguka wameniambia hautaweza kufika unakotaka. Haya ni maneno ambayo nimeyasikia sana kila mahali. Swali la msingi ni kwamba wao wamesema, wewe unasemaje kuhusiana na wewe mwenyewe? Kila siku utakutana na watu ambao wanaonyesha kudoubt, wanaonyesha kutilia shaka uwezo wako. Kuna watu ambao watakutilia shaka uwezo wako pengine hata shuleni. Wako watu wengi ambao shuleni walitiliwa shaka uwezo wao, lakini wao wenyewe walijiamini kwamba wanaweza na leo wamefanya mambo makubwa. Na wewe inawezekana hata umeshakufukuzwa hata kazi, wakasema wewe hauperform, wanasema una underperform, wakafanya evaluation. Je, umekichukulia hicho kitu ndani ya moyo wako kwamba ndivyo ulivyo au unaamini kwamba wewe uko tofauti? Kuna watu ambao wameambiwa na watu wao wa karibu sana kwamba wewe hautaweza kufanikiwa kabisa kwenye hili jambo unalotaka kufanya. Wewe mwenyewe unajiambia nini? Katika sayansi ya mafanikio ni kweli kwamba tunahitaji watu watuambie mambo mazuri, lakini cha msingi zaidi ni wewe mwenyewe unajiambia nini. Kwa swali langu kwako leo ni kwamba wewe unajiambia nini? Unasemaje kuhusiana na wewe mwenyewe? Wao wamesema, wewe unasema nini? Kuna watu wanasema unajua mimi sina confidence kwa sababu watu wameniambia mimi sio mzuri, muonekano wangu sio mzuri. Sawa, wao wamesema. Wewe unasema nini? Kuna watu wanasema unajua siwezi nikaendelea sana kufanya hicho ninachofanya kwa sababu wameniambia hakitofanikiwa. Wao wamesema, wewe unasema nini? Cha muhimu unachotakiwa kujua ni kwamba kuna nguvu kubwa sana ya kitu kinaitwa inner conversation, maneno unayojiambia mwenyewe ndani kwa ndani. Unayosikia kwa nje yanaweza siwe na madhara makubwa kama yale ambayo unajiambia wewe mwenyewe ndani kwa ndani. Kuna msemo mmoja, proverb moja ya kule Afrika Magharibi wanasema, if there is no enemy within, the enemy without can do us no harm. Kama hakuna adui wa ndani, adui yoyote wa nje hawezi kutufanya jambo lolote lile. Ni kweli watu wamekuambia wewe hautafanikiwa. Mimi hata watu wengine waliponiambia hautafanikiwa, hautofika mbali, hautafanikiwa katika jambo fulani, nilichagua jambo moja tu, kwamba kila ninapoamka asubuhi, sijali wao wamesema nini, nikawa najiambia mwenyewe, mimi nitafanikiwa, mimi nitafika mbali, mimi nitastawi, mimi ni mtu mkubwa. Na hata leo bado naendelea kujiambia maneno hayo. Sasa wewe unajiambia nini? Hebu andika hapo chini kwenye comment nijue unajiambia nini kuhusiana na biashara yako, unajiambia nini kuhusiana na future yako, unajiambia nini kuhusiana na mahusiano yako, unajiambia nini kuhusiana na elimu yako. Chochote unachojiambia, hebu andika pale chini, ikiwa ni ishara kwamba umeshajua unakwenda mbali sana kwenye maisha yako. See you